Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yep. Okay, basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 29 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2020. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, tunaweza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mashabiki mabingwa Afrika au ni Plateau vs Simba au Plateau vs Simba au ni mabingwa wa Afrika ambao hiyo game hilo linatarajiwa kuingia hapo uwanjani Simba Sports Club kuweza kukipiga na au Plateau. Hapa anasema kwamba mbona tunawapiga Boko Chama Luisi ni habari nyingine. Kafu yaachia shilingi 30,000 yaachia shilingi 30,000 kafu. Kindama ndani unapata taarifa kindani zaidi. VPL leo Jumapili ni Polisi vs Coastal Union ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid. Na hapa nasema kwamba Kaseke kaweka wa mziki wake ni hatari, Mukoko anatoa somo tu. Hiyo ni Kaseke Sogni Moto. Okay, hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hapa kwamba Ibra Klasi bara tupu. Huyo ni mwana masumbu huyo, Ibra Klasi ni bara tupu. Okay, naam, anasema vita ni kali kati ya Mkwasa na Maxim. Vita kali kati ya Mkwasa na huyo Maxim. Okay, gazeti la Mwanaspoti tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Liverpool yapigwa stopu jioni. Liverpool yapigwa stopu jioni na kina nani? Ukizama ndani unapata taarifa kindani zaidi katika gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Hapa nasema kwamba vita ya karne, Chelsea kuwapima Man City kwa Messi. Hiyo ni vita ya karne, Chelsea kuwapima Man City kwa Messi. Hiyo ni Lionel Messi huyo. Ishafanya majaribio la kuandaa hawa Barcelona kuachana na Barcelona kwenye dirisha iliyopo huko. Kwa hiyo hapo hatujui sasa, je, hawa Chelsea wataweza kumchukua? Kinyang'anyiro hicho bado kipo katika Lionel Messi, kati ya wenye mishahara mikubwa katika klabu ya Chelsea. Okay, naam, ngoja tuone huo mtanange. Basi tuachane na gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, tuangalie gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba tukianza na mhubiri wa Jumapili, mhubiri wa Jumapili leo anatujuza kwamba ngano na magugu vitakuwa pamoja lakini havitavunwa pamoja. Okay, taarifa hiyo ya mtumishi utaipata pia katika ukurasa wa 9. Kwenye habari uchaguzi CCM halmashauri kadhaa kuridhiwa, ukurasa huo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, mjadala hatima ya kina Mdee Chadema ni baada ya makada 19 wanawake kuvuliwa wanachama kutokana na kukaidi maagizo. Okay, Yanga yatulia kileleni Simba kimataifa leo. Naam, wazee wadakwa wakituhumiwa kugushi sahihi. Hao ni wazee wadakwa wakituhumiwa kugushi sahihi. Naam, aliyekatishwa masomo ili akeketwe apata daraja A. Okay, aliyekatishwa masomo ili akeketwe apata daraja A. Naam, hiyo nao taarifa ukizama ndani katika ukurasa wa 4 utapata taarifa hiyo. Wanafunzi Sauti watumia mikopo elimu ya juu kujiajiri. Hao ni wanafunzi wa chuo cha Sauti watumia mikopo yao ya elimu ya juu kuweza kujiajiri. Naam. Hapa tugeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba kifo cha Diego Maradona chaibua Uchunguzi. Kifo cha Diego Maradona cha ibua uchunguzi. Yanga yatulia kileleni, Simba kimataifa leo. Ni klabu ya Dar es Salaam Young African imecheza mara mbili zaidi ya Simba hadi sasa katika ligi kuu Tanzania bara. Okay, naam. Tuache hilo gazeti, gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa siku ya leo, siku ya Jumapili kabisa, ikiwa tarehe 29 mwezi wa 11, linatujuza kwamba bunge latoa tamko hatima ya kina Mdee, lasema linasubiri taarifa rasmi toka Chadema. Bawacha yakandamiza mwanasheria naye anena sheria ikifuatwa. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa pili kuhusu bunge latoa tamko hatima ya kina Mdee. Na mbaloni kwa tuhuma kukutwa na vipande 10 vya meno ya tembo. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa tunaomba Kabudi ataka wasomi kupambana na propaganda za kuichafua nchi. Huyu ni waziri huyo Kabudi ataka wasomi kupambana na propaganda za kuichafua nchi. Tugeuza nyuma katika Nipashe upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Simba yatupa karata ya kwanza kimataifa. Hiyo ni klabu ya Simba Sports Club yatupa karata ya kwanza kimataifa wakicheza nao mabingwa wa manguri kabisa. Tuweze kuona huo mtanange utakuwaje. Yanga ina jambo lake msimu huu, yaendelea kuangusha moja moja ligi kuu. Okay, hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Young African yazidi kukaa pale kileleni na kuweza kuwachapa watu wakiwemo na JKT juzi hapa Azam nani. Kwa hiyo wako nafasi nzuri kwa kweli. Basi tuchane hilo gazeti, tuangazie la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumapili kabisa leo inatujuza kwamba Israeli yanyoshewa kidole mauaji ya mwanasayansi wa Irani. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 20. Kaseke aendelea kuibeba Dar es Salaam Young African. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 24. Hapa anasema kwamba Ndugai, tatizo Chadema kuna mfumo dume, asema wanawake wanapaswa kutetewa na kama kuna makosa wangeelezwa kusahihisha, asubiri barua rasmi. Hoja ya Msekwa yapita katikati ya bunge. Kauli ya Neki mwanasheria mkuu. Taarifa hiyo kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huyo ni Ndugai baada ya kusema kwamba tatizo Chadema kuna mfumo dume. Amesema kwamba picha ya Nabii Bushiri ilivyoumiza waumini wake. Hiyo ni picha ya Nabii Bushiri ilivyoumiza waumini wake. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Fahamu aina za watu wa migogoro kwenye uhusiano. Aha. Hapa anasema kwamba Balozi Mbudi, tunahitaji kuungwa mkono bila masharti. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Naam, tugeuza nyuma katika Mtanzania upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba sare yaipeleka Liverpool kileleni. Okay, ni sare yaipeleka Liverpool kileleni. Simba mguu sawa Nigeria. Hiyo ni klabu ya Simba Sports Club mguu sawa kuelekea kule Nigeria kuweza kukipiga nao manguri kabisa katika mechi zao za kimataifa. Kaseke naye aendelea kuibeba Dar es Salaam Young African. Huyo ni Kaseke aendelea kuibeba klabu ya Dar es Salaam Young African, timu ya wananchi yo. Sasa hilo gazeti la Gwiji la Habari, Gwiji la Habari Tanzania, Habari Leo siku ya Jumapili kabisa, kurasa zake za mbele inatujuza kwamba wabunge watakiwa kujibeba majimboni. Aha, taarifa leo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Vyama 6 kupata ruzuku. Kila serikali inapopanga bajeti yake ya mwaka ni lazima itenge kifungu kwa ajili ya fedha za ruzuku kwa vyama vya siasa ambayo zinatolewa kulingana na vigezo vilivyooanishwa, aielezea Holokazi. Alieleza huyo Holokazi vyama 6 kupata ruzuku. Na bilioni 96 zilizo Zilizopokwa ushirika zarejeshwa. Hizo ni bilioni 99 zilizopokwa huko katika chama cha ushirika zarejeshwa. Hapa sema kwamba fukuto la Chadema lazua mapya. Lipi? Taarifa yote ipata pia katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Habari Leo. Habari Leo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba mfumo mpya waongeza mapato uwanja wa Mkapa. Okay, Chelsea Spurs vita ya uongozi EPL. Okay, Mlandege nayo yachapwa 5-0 ligi ya mabingwa. Okay, hapa tunasema kwamba Dar es Salaam Young African yazidi kunoga. Hapo tukiona huyo Yakubu wakiweza kusalimiana hapa, bali picha au mastreka wa Dar es Salaam Young African. Simba kibaruani ugenini leo. Okay, inapendeza. Gazeti la Mtanzania hili, tuangalie gazeti la Mzalendo. Mzalendo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba walimu 10,300 watakiwa kazini ndani ya siku 14. Aha, okay. Kamati kuu CCM yapitisha wagombea halmashauri. Huo ni uchaguzi katika halmashauri ya Moshi vijijini. Kamati kuu imeridhika na matokeo ya uchaguzi, hivyo hakuna mabadiliko yoyote. Simba sambamba na halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Okay. Hapa nasema kwamba Chadema kumechafuka. Sadiki nao yaimarisha ulinzi kuangamiza magaidi. Sadiki yaimarisha ulinzi kuangamiza magaidi. Naam, inapendeza. Gazeti la Mzalendo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Sane apewa nondo. Huyo ni striker Sane apewa nondo. Huku napo Dar es Salaam Young African yapigisha kwata maafande. Hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Young African yazidi kutoa dozi katika viwanja mbalimbali na klabu mbalimbali za hapa nchini Tanzania. Ngorongoro Heroes nao mzigoni leo, na Simba Plateau ni vita ya hesabu. Hiyo ni klabu ya Simba Sports Club na hao wa Niger Plateau mabingwa hao kabisa. Wanaweza kukipiga hilo game, basi tuweze kuiombea basi waweze kufanya vizuri vijana. Tena gazeti la Sport Leo. Sport Leo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba hiyo ni Sport Leo mwanzo mwisho, inasema kwamba tuone raha Simba ya kimataifa. Okay, yapo habari picha. Naam, hapa sema kwamba ukichukia Yanga utajiumiza bure. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Namungo mabao mambo wanayaweza kafu. Ni Namungo anasema mambo wanayaweza kafu. Pumzika nguli wa soka Diego Maradona. Okay, habari picha hii hapo. Na sababu 4 za kushindwa urafiki na ex wako ni zipi? Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 6. Nicki Minaj naye amfariji The Weeknd. Okay, inapendeza. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Kamfariji vipi na ilikuwaje? Gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho kurasa zake za nyuma kabisa hapa inatujuza kwamba Madrid yamng'ang'ania Camavinga. Hiyo ni klabu ya Real Madrid ya wamng'ang'ania huyo striker Camavinga. Hapa nasema kwamba Pep Guardiola mambo yetu yatarudi isiwe tabu. Huyo ni kocha wa Manchester United Pep Guardiola amesema mabao yetu yatarudi isiwe tabu. Okay, inapendeza. Hilo gazeti tuangazie gazeti la Sunday News. Sunday News kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Chadema MPS saga what comes next. Okay. Hapa sasa kwamba live up to the name diplomatics told. Hapa sema Chinese wins cassava market. Naam. Hapa sema kwamba Chinese tourist flow to resume next year. Okay, when we turn it back, the Sunday News inasema kwamba Paul Pogba to miss Southampton crash. Okay, Kafu Boosters Simba vs Plateau. Okay, inapendeza. Hapa kwamba Dar es Salaam Young African are 6 point superior at home. Okay, Lugaro Action Aries share hard read to Morogoro Leaders Open Tour. Heroes face South South Sudan hurdle in CECAFA under 20 semi final. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunakuletea siku ya leo, siku ya Jumapili kabisa, asubuhi na mapema mubashara. Unakuwa unapata magazeti haya hapa hapa Ngosha TV, bila kusahau kwa chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi kama simu yako umeweza kuiset kwa Kiswahili itakuwa imeandika fuatilia, basi bonyeza hicho kitufe, unaweza kuwa sambamba kabisa na mimi kabisa kuweza kujuza kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, tukianza na magazeti asubuhi na mapema. Bila kusahau TMA wameshatoa tahadhari kuhusu mvua kubwa ambazo zitaambatana na magonjwa. Kwa hiyo wale wakazi wa mabondeni basi waweze kuwa makini kuchukua tahadhari mapema na kuweza kutoka katika hizo sehemu na kwenda kujihifadhi sehemu ambazo ni salama sahihi. Basi bila kuwachosheni sana, na watakieni Jumapili njema iliyo tulivu, bila kusahau baada ya hapa kuna vipindi vingi vitakuja, VOA, DW, BBC, na matukio yote ya pale yanayotokea nje na ndani mwa Tanzania. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni Jumapili njema iliyo mubashara kabisa na sahihi. Basi asanteni kwa kunisikiliza.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.